Tarehe 9 Mei nyumbani kwake kaunti ya Homa Bay. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na matamshi ya hivi majuzi ya Rais William Ruto wakati wa kuadhimisha siku ya wafanyakazi, ambapo alitaja kuwapo kwa mipango ya kukodisha viwanda vinne vya miwa, yamepata pigo. Hii ni baada ya baadhi ya viongozi kutoka Magharibi na Baraza la Wazee la Bukusu kupinga vikali ukodishaji uliokusudiwa na kampuni ya Nzoia Sugar, wakitaja hatua hiyo kutoshirikishwa kwa umma. Wakizungumza huko Webuye, viongozi hao walimtaka Rais William Ruto kusikiliza kauli za wenyeji kwanza kabla ya kuwafanyia maamuzi.
Akiuza Nzoia, sisi tunaenda wapi? Ile kitu sisi tunaambia president, watu wasimtanganye, wale anakaa nao wasimtanganye ati watu ya Bungoma wamekubali Nzoia iuzwe aifanye nini?
William Ruto na Kenya Kwanza ilikuwa kuleta mashini mpya, factory mpya, ama si haikuwa hivyo? Yes. Ilikuwa kulipa wakulima, kulipa wafanyikazi na kufanya hii kampuni iwe nzuri, iwe healthy, ilete faida kwa jamii ya Bungoma. Hakuahidi kuuza hii factory.
The elders in Bungoma today are demanding he must respect the court orders that have stopped any transactions to do with Nzoia Sugar Company. Tumemsikiza akiongea siku ya Labor Day akiwa kule Nairobi Uhuru Park, Uhuru Gardens. Amesema ya kwamba mambo ya Nzoia, mambo ya Chemelil, mambo ya Miwani, mambo ya Sony, factory tano za serikali ashamalizana nazo. Leo tumwambia hajamalizana na Nzoia. Hawa wazee wamesema aheshimu court orders.
Naam, tukiachana na siasa.